For the public consumption. Gentleman is here.
Chris Brown huwa ni mtu ambaye yupo open sana kwa kufunguka kitu chochote ambacho kinakuwa kimemfika ama anaona hakipo sawa. Na siku jana ama masaa 12 yaliyopita, kupitia kwenye Insta story yake aliamua kuandika maneno haya ya kugusa kabisa kwa kusema kwamba there will never be another Chris Brown, don't wait till I'm gone to realize that, yani kuwa haitokuja kutokea kumpata mtu kama yeye, yani Chris Brown, hakutokuja kuwa na Chris Brown mwingine, so msisubiri kulitambua hili pale ambapo tayari atakuwa amekwisha kuondoka, yani tayari atakuwa amekwisha kufariki. Na hii inaonyesha wazi kuwa ni kama watu wamzingatie kwa makubwa ambayo tayari amekwisha kuyafanya tangu ameanza game la kimuziki, impact yake kwenye industry ya muziki kwa nchini Marekani upande wa R&B pamoja na pop. Ni sio hivyo tu, talanta kubwa ambayo ameweza kuionyesha upande wa mpira kikapu, breakdancing, graphics, kuimba, kurap na kadhalika, kwani ni vitu ambavyo wasanii wachache wameweza kubarikiwa kuwa na talanta tofauti tofauti na zote kuweza kuzionyesha tena kwa uwezo wa hali ya juu. Tumekwisha kuona akiwa ametengwa katika tuzo mbalimbali, kutokupewa heshima yake kubwa sana upande wa muziki. Yote ya yote likielezwa kuwa tukio la mwaka 2009 kumpiga Rihanna ndio limesababisha haya yote, na ni takriban miaka 15 imekwisha kupita tangu tukio lile litokee. So Chris Brown anasema kuwa siku akija kuondoka, wafahamu tu hakutokuja kuwa na Chris Brown mwingine kama yeye, na hili ni swala ambalo unapaswa kulifahamu kabla hata hajaondoka, ni hajafariki. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Mini Gentleman.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.